Point tatu pasi na shaka na yote, tutakwenda kucheza mpira mzuri. Najua Mbeya City ni wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri, uchezaji wao hawakurupuki kurupuki, hawanuki mtu mguu wa shingo mguu wa roho. Tutaenda kupata burudani, tutapata matokeo na uhakika kabisa. Kikosi changu nakiamini, benchi langu la ufundi naliamini, viongozi wangu naamini, tutaenda kupata matokeo pasi na shaka na yote kakaangu.
PASI Milioni, kwa namna gani leo unaona Chama ameweza kurahisisha mchezo? Michezo miwili iliyopita Simba ilikuwa inapata ushindi ambao ni mwembamba sana. Chama leo ndani ya kikosi, Simba mnafanikiwa kuondoka na magoli 4-0.
Pasi na shaka na yote, swala hili alihitaji ubishi. Afrika Mashariki na Kati hakuna mchezaji namba 10 kama Clatous Chama Mwamba Lusaka. Uchezaji wake unaona Clatous Chama, hata mimi mwenyewe kama nakuwa na vifaa vya michezo nacheza naye mpira na anafunga magoli kama kawaida. Ni mchezaji ambaye yani anakulazimisha wewe ucheze mpira. Anakuambia hiyo hapo, ni wewe mwenyewe tu. Chama yule achana naye. Yaani unajua kila mtu bwana anazaliwa kwa staili yake. Chama nafikiri aliletwa duniani kwa ajili ya kutupa burudani kama sisi watu wengine, watu tunaopenda penda mipira. Yaani Mwenyezi Mungu ametutendea haki kutuletea Clatous Chama Tanzania, Clatous Chama Afrika Mashariki na Kati. Tuna enjoy, tunafurahi kama hivi kakangu. Kwa mfano kama mimi leo burudani ya Chama siwezi nikahangaika tena na kula chakula kwa ajili ya nini? Leo sili, kesho sili, kwa burudani aliyoonyesha Chama dada yangu.
Unafikiri mwendelezo huu wa ushindi ambao leo mmeupata Simba utakuwa ni mwendelezo mzuri katika mechi zingine ambazo zinafuata, mkianzia katika mechi yenu ambayo inafuata ya Mbeya City kule jijini Mbeya?
Ukiangalia mwendelezo wetu Simba Sports, ndio maana siku zote niko naambia wana Simba zangu, timu yetu ni nzuri, wachezaji wetu ni wazuri. Kadiri siku mwalimu wetu tumepata Juma Mgunda bado ni mgeni, wachezaji wengi pale kwa hajawajua jua. Lakini kadri siku zinavyokwenda anawajua, ndio kama unavyoona leo anamchezesha huyu, kesho kutwa anamchezesha huyu. Na ukiangalia katika ligi hii sisi hatujafanya vibaya. Ukiangalia hata JKT tuliocheza nao leo, wamecheza na jamaa zetu walitufunga goli moja hapa, nafikiri mnawakumbuka, walitufunga goli moja. Walipopata ile goli wakaenda kufanya sherehe kwenda kula biriani, si kula pilau. Wale walicheza nao JKT wamepata goli moja tena kwa mbinde dakika za nyongeza. Lakini sisi tumepiga goli za kutosha na wachezaji wangu kidogo wana roho ile ya Kikristo Kristo, lakini wangesema wewe na roho ile tofauti tofauti. Hao leo mbona walikuwa wanakola goli hata 10 tu dadangu.
Kuna wakati mashabiki mlikuwa mnamlaumu sana Bocco kwamba amezeeka, amekuwa mtu mzima, achane na soka. Pengine kutokana na hat-trick ya leo, kama mashabiki mnasemaje?
Mimi sioni Bocco kama kazeeka. Wewe ng'ombe anazeeka maini uliona wapi kakaangu? John Bocco ni mchezaji mzuri na ndio maana ndio kapteni na hii yote leo kaonyesha. Mpira huna uzee kakaangu. Hao wanaosema John Bocco amezeeka sio wana Simba. Mwana Simba wote anajua umuhimu wa John Bocco Adebayor na ndio maana tangu tumempa kapteni hatujamvua ukapteni. Ni kapteni wetu wa kudumu na ataachia Simba atakapotaka mwenyewe John Bocco Adebayor. Kwa Tanzania hakuna forward kama John Bocco Adebayor. Leo ndo kaanza na nilibahatika kumuona jana mimi na yule kocha wa viungo jinsi mazoezi alikuwa akifundisha na aliniahidi John Bocco ana uhakika kuondoka na mipira mitano. Kaanza huu akaunti yake tayari kashaanza kuondoka na mpira wa leo.
Namba miaka mingapi Bocco kuwepo Simba mara baada ya hat-trick hii?
Itategemea viongozi wangu, lakini mimi kama mimi hata miaka 10 15 John Bocco awe Simba Sports.
Kwenye michezo iliyopita hapo nyuma mlikuwa mkilalamika kwamba mnapata magoli machache, wengine mkawa mnashauri labda pengine aongezeke forward. Kwa leo John Bocco alivyofunga hivi, kuna haja ya kuongeza forward Simba Sport Club?
Ujue kila mechi na staili yake, kila mechi na matokeo yake. Cha muhimu ni pointi tatu. Cha muhimu ni pointi tatu. Umepata goli 5, umepata goli 6, unaangalia wachezaji wako wamecheza mpira kwa staili gani na wameamka katika hali ya namna gani. Kwa hiyo unaangalia sisi tumefikia mpaka sasa hivi kwenye stage gani katika hii ligi hapa tulikuwa nayo. Hatujafanya vibaya mpaka leo, bado tumefanya vizuri na wana Simba ambao tunaijua timu yetu, tunajua mwenendo wa timu yetu iko vipi. Hatuoni kama baya kivile, hatuoni baya. Hii mambo kusema eti tulete labda mchezaji tulete ni mimi, kwangu mimi bado masuala hayo nawaachia viongozi wangu wenyewe ndio wanajua kabisa kwamba wana Simba tunahitaji kitu gani. Masuala mengine tuachie viongozi wetu, tuachie benchi letu la ufundi, sisi tuwe kama watu wa kusupport timu yetu. Kama hivi tunaenda Mbeya, tunakwenda si Moshi, tunakwenda wapi? Tanga kwa ajili ya kusupport timu yetu. Tuendelee kusupport timu yetu, tuendeleze slogan yetu ya Simba nguvu moja, ndio hicho tulichobakisha sisi wengine kaka.
Ushindi wa leo unaonekana kama mmewajibu.